Hatutakiwi kuangalia mapenzi ya kocha na timu, tunatakiwa kuangalia mafanikio ya timu. Hakuna kocha mwenye urafiki na timu kama timu haina mafanikio, na hakuna timu yenye urafiki na kocha kama timu haitimizi matakwa ya kocha. Sasa hapa kuondoka kwa Fadlu kumekuwa kuna mambo mawili, aidha ni Simba haikutimiza matakwa ya kocha au ni kocha hajafikia viwango vya kutimiza matakwa ya Simba. Cha mwisho, inawezekana amepata malisho mazuri zaidi kuliko haya, ndio maana ikabidi asitishe mkataba. Lakini ukiniuliza mimi na imani kwamba viongozi wa Simba wametumia busara na hekima kama ilivyo kawaida yao kuwasitiri makocha. Yule kocha alikuwa tayari amefika mwisho. Baada ya mechi na Yanga, mimi nilitoka hadharani baada ya kuhojiwa nikasema wazi, kocha amefika mwisho wa ufundishaji. Kwenye mechi ya Simba Day nilidiriki kuongea kwamba kocha, kama uchezaji wa Simba ndio huu, safari tunayo ndefu, lakini kama ameficha makucha kwa ajili ya mechi ya dabi, basi tusubiri muda utaongea. Lakini na siku ya mechi ya dabi hapakuonekana mabadiliko makubwa. Nikatoka tena nikasema kocha amefika mwisho wa uwezo wake, lakini kama viongozi wanaamua kuwa naye kwa ajili ya mambo mengine sawa, lakini kwa uwezo wa ufundishaji kocha amefika mwisho. Kweli ametufikisha fainali ya Kafu, ametuonyesha mambo mazuri msimu uliopita, lakini kila mwaka kocha atakuwa jiandae na msimu mpya, na kila msimu wenzako anajiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo kama kocha umerudi ulikoanzia, inakuwa ni shida sana kufikia malengo. Sasa kocha wetu alirudi akaanzia alipoishia, kwa hiyo ilikuwa kidogo na safari ndefu.
Wengi wanazungumzia kwamba kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji mapendekezo yake. Klabu ya Simba imeshindwa kumaintain status yake kwamba anahitaji wachezaji ambao professionals wa kuamua matokeo wakiwa uwanjani.
Kwanza tuongee kitu kimoja, tusipende kila kitu kuangushia uongozi lawama. Sio kila kinachofanywa na watu wengine viongozi kwa hapo walaumiwe. Naomba niseme kitu kimoja. Simba walisubutu kumleta mchezaji kutoka timu ilikuwa sijui ni KMC sijui ni wapi, sina kumbukumbu vizuri, Coastal Union ya. Lakini kocha alimkataa. Na mchezaji alikuwa mpaka kambini. Kocha akamkataa, akamtaka mchezaji wake beki kutoka Namungo. Simba alitimiza mashindano kutimiza? Walitimiza. Sasa kama kocha alikuwa anaajiriwa wachezaji, sio angekataliwa? Lakini kocha alitimiziwa. Mimi nina imani kocha yule alitimiziwa kila kitu. Mfano, kuna kauli nasikia eti kocha anasema hakutimiziwa, hakupata mfungaji, hakupatiwa mfungaji wa mtu ambaye ni mwamuzi wa mechi. Hebu niambie, huyu Soa sijui Benjamin Soa sijui Soa nani anaitwa Jonathan Sowah ameingia Singida nusu msimu amefunga magoli zaidi ya 10 kwenda juu. Alikuwa ni mshambuliaji mzuri sana. Ulitaka upewe nani anayemzidi Soa? Ulitaka upewe nani anayemzidi Soa? Nilidiriki mimi kusema kwamba endapo Soa atamchezesha kama anavyotaka yeye, yule Soa atakuwa tumetwanga maji kwenye kiuri. Lakini endapo atahakikisha kwamba wachezaji wanacheza kwa kumzunguka Soa, Jonathan Sowah, Simba watakuwa wamepata mchezaji ambaye ilikuwa ndo malengo ya timu. Katika mechi mbili ambazo tumemuona live, hivyo vitu hakuvitimiza. Matokeo yake hata mechi ya dabi hakuruhusiwa kucheza, lakini natumai kama angecheza yule bado mambo angekuwa ni kama yalivyo. Kwa hiyo hatuna jinsi ya kufanya kuondoa kwa Fadlu kwangu mimi kama mshabiki na ndiyoona mchezo kwa mbali, ulikuwa ni wakati sahihi wa Fadlu kuondoka. Ni lazima tusiangalie sura ya kocha kwamba tunampenda ama anatupenda, tuangalie timu inafanya nini. Hicho ndio kitu cha maana.
Yeah. Wengi wakaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba ni kocha ambaye hapa mafanikio makubwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mbona imekuwa ghafla?
Kwanza kabisa, ndugu mwandishi, kila kinachofanywa na Simba kinaonekana kama ni kituko fulani, lakini kinachofanywa na wapinzani wetu kinaonekana kwamba ni sahihi. Hilo ndio kosa kubwa sana ambalo linalotutesa. Wenzetu Wameajiri makocha zaidi ya watatu ndani ya msimu, misimu sijui ni miwili, lakini wanaonekana wao ndio wako makini. Lakini ni kwa nini maamuzi yakitolewa kwa upande wa Simba watu wanaona kama Simba imepotea? Makocha wameajiriwa kwa ajili ya kufunzwa na makocha pia wameajiriwa kwa ajili ya kupata ya kuendelea kujenga jina lao. Kama sasa hivi mnaambiwa kwamba amepata timu Morocco na amekubali ofa ya Morocco, utamlazimisha? Huwezi kumlazimisha. Alafu Simba haiwezi kuwa timu ya kwanza kuajiri kocha na kumwacha. Wako makocha wakubwa wanapewa mkataba wa miezi 6 na wanaukubali na wanatumikia miezi 6 wanaondoka. Mbona watu hawahoji? Wenzetu waliazima kocha kutoka Singida, watu mbona hawakuhoji? Na yule kocha ameondoka na maneno kibao ameongea. Amesema maneno mengi tu kwamba sijui wanacheza mipango yao iko nje ya wanafanya mcheza mipira nje ya uwanja, tuonekana. Ameongea maneno mengi ambayo sio mazuri kwa klabu. Lakini umesikia kuna mtu yoyote amejadili kitu? Hakuna jadili. Lakini kimefanyika kwa Simba. Tumemwacha kocha kwa kuona kwamba kuna shida fulani. Kila mtu anaongea lake. Huu ni wakati wa kuiacha Simba wafanye kile ambacho wanakiona kwa sahihi. Tulikuwa tunalia uongozi kwamba hautaki kufuata matakwa ya wapenzi. Haya, leo ameona kwamba kocha hafai, watu wanalalamika. Kwa nini tunakosa jema? Hebu tuache maamuzi yaliyochukuliwa na kwa kumuondoa kocha, yabaki maamuzi sahihi ya klabu, tuache na maamuzi yao.
Wengi wa kina Said mzee wangu wazungumzia kwamba kocha Fadlu ndiye alipewa 100% ya kusajili wachezaji ambao anawataka wao. Sasa kaondoka kawaachia wachezaji wao.
Na ndio maana kuna siku moja nilimsikiliza Magori akihojiwa. Ile pointi ya Magori niliichukua kwa akili mno na nikajua ina maana. Ukimpa kocha nafasi ya kufanya maamuzi kwenye klabu, hususan vilabu vya Kiafrika, siku akiondoka na kuachia mzigo wa wachezaji, sababu aliwachukua kwa ajili ya kuwatumia yeye. Lakini tukisajili sisi wenyewe tunajua tukimpata kocha huyu wala wachezaji ataweza, tukimpata kocha huyu wala wachezaji ataweza. Sasa hicho alichokifanya Fadlu hakijakuwa sahihi kwa sababu alisajili wachezaji yeye, lakini kimekuwa sahihi sababu ameonyesha kwamba wachezaji waliosajili ameshahisi labda watafeli au amefeli. Alafu na kitu cha tatu, kosa kubwa ambalo linaweza kama Simba ambalo halitaki kuleta utulivu ni mechi za dabi. Kinachotesa Simba ni mechi za dabi. Lakini tutafanyaje ili tuweze kuondokana na hili balaa la dabi na kuwafanya watazamani makocha onekana na wana maana? Ni viongozi wenyewe waamue kwamba sasa tunataka kuifunga Yanga. Wakiamua kwamba tunataka kuifunga Yanga, makocha ndio tutaona maana.
Hapo unamaanisha nini mzangu, viongozi wafanyaje na wakati viongozi wacheze?
Of course wewe bado ni mtoto mdogo. Lakini Simba na Yanga ina utamaduni wao wanapokutana. Na huu utamaduni hata patokee sayansi ya kupitisha magari hewani yasikanyage ardhini, huu utamaduni wa Simba na Yanga wa kukutana hauwezi kuachwa. Wenzetu sisi na wenzetu tuna uchezaji wetu wa starehe yetu wa furaha yetu, lakini sisi kama Simba ule uchezaji wetu wa furaha yetu viongozi wetu wameamua kuachana nao. Ndiyo mateso tunayoyapata sasa hivi.
Bwana mzee, kuna moja kati ya clip ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii ikimhusisha msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe kwenda kwenye ile clip baada ya kocha Fadlu Davids kuondoka, anazungumza kwamba angekuwa yeye angesema Pacome yani kama umeiona hiyo clip, nadhani umeiona.
Hapana, sijaiona, ndio ananiambia mimi na wala sijajua nasemaje bado.
Ndio Yeye anazungumza kwamba yeye hata angekuwa yeye, yani msihangaike sana wala msifadhaike sana, bora mkamchukue yeye aje aendeshe kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Unajua uongozi, unapokuwa kiongozi unatakiwa uwe kiongozi sawa, na uongoze timu yako, usipende kuongoza timu za wenzako. Unapokuwa kila siku ukilala ukiamka, starehe yako ni kumsema mwenzako ama kuisemea timu, kuisemea kitu cha mwenzako, unapoteza maana ya uongozi. Simba ni taasisi kubwa, hata mimi mwenyewe siwezi, sina umri wa taasisi ya Simba, na hata tokea mtu wa sasa hivi mwenye umri wa taasisi ya Simba na Yanga. Inatakiwa kila kiongozi wa timu moja aheshimu Maamuzi ya viongozi wa timu nyingine. Unapokuwa unapenda kuingilia maamuzi ya timu nyingine, ni kuikosea timu nyingine heshima, na ni kitu ambacho kwenye utawala bora hakitakiwi. Waache Simba na maamuzi yao kama Yanga walivyoachwa na maamuzi yao, kwani wao wakibadilishaga kocha kuna mdomo unaingizwa kuhusu wao, wao wakiachaga wachezaji kuna mdomo unaingizwa kuhusu wao. Sisi hatutaki kutembea kwa umaarufu wa timu nyingine, wao wanataka kutembea kwa umaarufu wa Simba. Bila Simba hawasikiki. Wanasikiki sababu nini? Kimataifa wameshafeli. Kwa hiyo bila Simba hawasikiki, wana hamu ya kusikika kupitia Simba. Sasa matokeo yake kila mtu ameamka na ropoka la kwake, kila mtu ameamka na ropoka la kwake, kila mtu ameamka na ropoka la kwake. Kama wala wana hamu na wao kuwa makocha wa Simba, waombe wapeleke nani CV zao. Kama kuna kuwa na CV ya kuweza kuajiriwa na Simba na nafaa ataajiriwa, lakini wasikae kuropoka ropoka kuongeongea maneno ya kuleta karaha, sababu kuna mautani mengine yanapitiliza. Unamtania mtu ambaye hana muda na wewe, eh? Wewe unamtania mtu hana muda na wewe. Wewe umeleta kocha wako, hakuna leo kuuliza ukocha bwana, wewe mtoto wa shule umemtoa wapi? Sababu yule kocha si kama mtoto wa shule tu, umemtoa wapi? Hakuna leo aliyemuuliza. Lakini wewe mwenzako kaacha kocha wake, wewe unanyanyua mdomo unapayuka pipi piu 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 piu, inakusaidia nini? Ongoza taasisi yako, angalia madhaifu ya taasisi yako, ongea, angalia maendeleo ya taasisi yako, lakini usitumie taasisi nyingine kuficha madhaifu ya taasisi yako. Kwa hiyo wao waiache Simba na utawala wake, wao waendelee na maisha yao.
Bwana, turudi sasa Hemed Morocco ndo anaenda kiinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mechi ya kwanza ni ya ligi Tanzania bara ya Fountain Gate. Hemed Morocco tumemtazama ni kocha wa namna gani, tumemwona kwenye chani, tumeona katika baadhi ya mashindano akifanya vizuri. Huyu ni kocha sahihi kwa klabu ya Simba kwenda kumchukua kwa muda?
Kwanza nikusahihishe kidogo mwandishi, msemaji, nani Morocco hata kuwepo mechi ya kesho kutwa na Fountain Gate. Nimemsikiliza Ahmed Ally asubuhi amesema Fountain Gate kocha mkuu atakuwa ni Matola, yeye atakuwepo kwenye mechi moja ya kimataifa tu dhidi ya Gaborone ya Botswana. Sasa mimi kama mimi, maoni yangu, ufike wakati sahihi tuwakubali makocha wazawa, tuwakubali makocha wazawa. Mohamed Morocco ni kocha sahihi kuwepo Simba, ni kocha mkubwa kuwepo Simba. Natumaini hata kama atakuja kuambiwa sasa ni wakati wa kuiongoza Simba, mimi kwangu haitakuwa kero, nitaona kwamba wamefanya chaguo sahihi. Tumeshaka na makocha wengi, vijana wengi wamesoma. Hata Matola ulikuwa ni wakati wake wa kuambiwa sasa beba jahazi, tuachane kidogo, tungeachana kidogo na makocha wanaokuja. Wengine wanakuja kama hivi kuja kukuza CV zao, walikuwa wajulikana, ukishajulikana wanaturingia, wanatuona kwamba sisi hatuna akili. Hebu tujaribu sasa hivi makocha nyumbani, haitakuwa dhambi. Mbona kocha timu ya taifa aliharibu akawekwa pembeni, tukamchukua mzao wa Morocco tukampa timu. Umeona, uliona mafanikio ya timu ya Taifa Star. Lakini tukiwaamini, wakisema nyeusi na sisi tunasema nyeusi, nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu, watafanya kazi. Lakini wakisema nyeusi sisi tunasema nyeupe, wakisema nyeupe sisi tunasema nyekundu, wakisema nyekundu sisi tunasema nyeusi, ambao ndio viongozi na sisi mashabiki, makocha wazawa hawawezi kufanikiwa hata siku moja kuziongoza timu za Tanzania. Lakini ni wakati sahihi wa sasa hivi Simba, mimi niko tayari iongozwe na kocha mzawa ili tuweze kuangalia matokeo baadaye yatakuwaje. Yeah.
Tumeona Hemed Morocco akifikisha Simba katika nchi ya ahadi.
Mimi nina imani ana uwezo wa kufikisha Simba katika nchi ya ahadi, japo amepewa mechi moja, lakini kama ameomba naye amepeleka CV zake kuomba kazi, natumaini viongozi wa Simba wangejitoa muhanga wakampa hii nafasi, alafu tuangalie nini atakachokifanya. Yeah.
Bana mzee wangu, wengi wakaenda mbali za wakazungumzia kwamba kiwango cha Jean Charles Ahoua sio Jean Charles Ahoua misimu iliyopita. Tumeona mechi ya ugenini kule Gabon ambao Simba alishinda kwa bao 1-0. Kiwango hiki cha Jean Charles Ahoua pamoja na Elia Mpanzu.
Unajua mechi za kimataifa watu wanazichukulia kama mechi za ligi. Mechi za kimataifa hazina starehe. Kwa kweli mechi za kimataifa hazina starehe. Rudisha historia, rudisha kumbukumbu. Al Ahly ya Misri, mechi za awali unaweza kusema hapa hakuna timu, lakini kila siku zinavyosogea Al Ahly sio ile tulioiona jana. Kwa maana hiyo, wanaoanza na nguvu sasa hivi huwaga wanaisha bila nguvu, na wanaoanza bila nguvu huwaga wanaisha na nguvu. Kwa hiyo hivi viwango vya wachezaji wa Simba kwenye mechi ya kimataifa visiwatoe kwenye njia. Tubaki kwenye msimamo kwamba Simba ni bingwa kimataifa na tutakwenda hivi goli letu moja. Unajua kinachowatia watu kiwewe ni hizi milioni 5 5 za mama. Sababu sasa hivi kuna watu wanasema oh, sisi tumechukua 15, wao wengine wamechukua 5. Yaani kuna watu wana mawazo potofu, yani mawazo ya kizamani. Unajua mawazo ya kizamani? Mawazo ya kizamani. Mtu mmekwenda kushindana, wewe na timu yako umejipigia kibonde wako, umepata hela zako. Mimi na timu yangu nimepambana na mimi nimepata kiasi changu. Unaliona kwamba wewe ndio una faida. Hebu niambie, leo umemfunga mtu goli za kutosha, kesho ukatolewa wewe. Wewe ulimfunga mtu goli chache, kesho akaendelea kusonga. Hata hapa atakayekuwa mwenye akili nani? Ni yule aliyesonga. Kwa hiyo hizi hela za mama ni jambo jema sana linafanywa, lakini watu wanazitoa tena kwenye hamasa ya vilabu, wanazipeleka kwenye siasa za mipira. Hichi ni kitu ambacho kinaharibu mpira sana wa Tanzania. Kwa hiyo viwango vya walivyoonyesha Simba kwenye mechi ile, vile ndio viwango vinatakiwa timu kubwa inayocheza kikubwa icheze mchezo kama ule. Yeah.
Bwana mzee wangu nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Bana, karibu mwana michezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo Indaya Sports ambayo iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha cha stories za kimichezo zaidi. Niko na mzee wangu mzee Shaban Kamwe, niko naye siku hii ya leo kwenda kuyazungumza yale yanaendelea ndani ya klabu Yekundu wa Msimbazi. Tumeona taarifa rasmi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweka wazi kocha wao alikuwa kocha zamani wa klabu Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids rasmi sasa haipo ndani ya makao makuu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na Simba wamemtambulisha kocha wa muda, kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco kwenda kuinua kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Tukumbuke kwamba Simba wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Mechi yake ya kwanza ya Hemedi Morocco ni Alhamis, wanachezana na ligi ya Fountain Gate katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mzee wangu vipi?
Salama, habari yako?
Shwari kabisa.
Poa, kwema.
Kwema kabisa mzee wangu.
Ah, niko salama, vipi wewe?
Utokako mzee?
Ah, niko salama, tunapambana na shughuli. Ndio.
Bwana mzee, tumeona taarifa ya klabu ya Simba kuhusiana na kocha Fadlu Davids. Wengi walikuwa na maswali na vitendawili vingi kuhusiana na kocha huu. Ni sahihi kuondoka ndani ya klabu ya Simba wakati huu?
Ah, kwanza nilipata hiyo taarifa, lakini taarifa niliyopata mimi kwangu sikuiona kama ni ya kigeni, bali kuna watu wameiona kama ni ya kigeni kwa sababu.